Kwanza nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kuwa mshindi wa kwanza wa shindano la Stories of Change mwaka 2023 ambao ni awamu ya tatu ya shindano hili. Andiko langu lilibezi kabisa upande wa namna ambavyo tunaweza kama TRA wanaweza wakakusanya kodi wakaongeza zaidi ufanisi, na natumaini kabisa andiko langu litaangaliwa kwa upana na kuanzia hapo basi mabadiliko yatatokea, kwa sababu dhumuni ni kuleta mabadiliko tu. Napenda kutumia wakati huu kuwashukuru sana watu walionizunguka, hasa wazazi wangu, baba na mama yangu wametumia nguvu kubwa sana kunifanya niwe hapa. Nashukuru familia yangu, ndugu zangu, lakini pia nashukuru kiwanda changu ambako nafanyia kazi, kiwanda cha simenti cha Dangote Simenti Tanzania kilichopo Mtwara, kwa kuniamini, kuendelea kunifanya niwe mfanyakazi wao. Hii kwangu mimi ni kitu kinachonifanya kinanipa utulivu wa akili, naweza kuandika zaidi na zaidi, kwa sababu mimi ni mwandishi hasa katika masuala ya tafiti. Basi naendelea kuwasisitiza watu wengine wanaweza kaendelea kujiunga na Jamii Forums, kwa sababu ni sehemu ambako tuna uhuru wa kuongea, lakini tunaongea kwa staha, sio kwa ajili ya kuharibu au kufanya nini. Ni hayo tu.
Labda unaweza ukatuambia kwa kifupi andiko lako hilo la kuhusiana na TRA kuongeza ufanisi.
Shukrani.
Kwa kifupi tu tuambie ni engo gani ambazo umegusia ufanisi.
Sawa. Mimi nimegusia katika swala la kukusanya mapato. Ukiangalia kuna hii swala kwamba TRA huwa wanatangaza kwamba wanazidi wanakusanya kodi imepitiliza. Yaani wamezidi hata ule uwezo wa kukusanya. Yaani lengo lao lilikuwa kukusanya labda kiasi fulani, wamepitiliza lengo. Lakini kwa watafiti tunaona kabisa kwamba hapana, yaani kuna upungufu pale, kwa sababu viwango vya kimataifa vinasema kama mnataka kuwa bora ni lazima mfikie 15% ya uwiano wa taksi ambayo ni kodi na pato la taifa. Lakini tukiangalia mwaka 2022-2023 inaonyesha kabisa kwamba uwiano sio haujafika hata 15%, ni 11.8%. Na hata ukiangalia ripoti ya NBS ambayo ni shirika la ofisi za viwango la takwimu hapa Tanzania linaeleza kabisa kwamba toka 2009 mpaka leo hii hatujawahi kufika hiyo 15%. Kwa hiyo mimi nilipendekeza katika andiko langu kwamba TRA sasa warudi kutumia lile pendekezo la IMF kwamba watumie tax to GDP ratio wanapopanga malengo ya kutimiza kukusanya kodi mwaka unaofuata. Ni hayo tu.
Kitambulisho jina lako tena.
Kwa majina naitwa ATHANAS MYONGA, naishi Mtwara, ni mshindi wa kwanza wa Stories of Change mwaka 2023.
Labda swali la mwisho, umeshinda milioni 7, ulipanga kuifanyia nini au umepanga kuifanyia nini?
Asanteni. Sikuitarajia, lakini najua asilimia hadi 90 zinaenda nyumbani kwa wazazi, ili mshahara wangu naopata sasa wasio wanauliza mbona vipi huku nyumbani uleti? Nawaambia mnakumbuka nishawapatieni 90%. Hilo ndo na hizi nitakayoifanya, hilo ndo kubwa zaidi.